Lake, wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Wakristo wapenzi, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Nitangulia kusema kwamba mara nyingi huwa sipendi kuhubiri kuhusu kipengele hiki cha Luka kuhusu jirani mwema, kwa sababu kule ndani tunatajwa mapadre. Mungu ni mwema. Inanihusu sana kwa sababu alihitaji nani? Padre. Huwa nasema naogopa sasa nitasemaje nitetee mapadre na nijitetee mwenyewe. Naombeni nifanye nukuu ya tuliyofanya wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa Dominika 14, kama tukaanza kurejelea mafundisho ya Yesu baada ya siku nyingi za Pasaka, Kupaa kwa Bwana, Pentekoste, Utatu Mtakatifu, Ekaristi, tukarudi kipindi cha kulelewa. Sasa Jumapili iliyopita Yesu alianza kwa kuwatuma wengine zaidi ya mitume, kana kwamba kazi haitoshi kutenda na wachache wale tu, wale mitume 12. Alipoongeza wale 70 au 72, ina maana sisi sote basi tumewekwa kwenye joho moja, tuko kwenye shule moja. Kwa hiyo na mimi najiridhisha kwamba kumbe tumetumwa wote, sio mapadre tu. Nipigeni makofi sana kama nyinyi mmetumwa. Ina maana kwamba sasa tumetumwa wote, sawa sawa, hapo nimejiridhisha kwamba wote tumetumwa. Lakini ajabu, Yesu akaangalia, japo amewatuma, eti kwamba watendakazi ni wachache. Hebu geuka mwenzako mwambie watendakazi ni wachache. Hapo ndio kuna shida, kuna mtihani, kwa sababu watendakazi ni nini? Ni wachache. Nitarudia tu kuunganisha hiyo ya Jumapili iliyopita na leo, na wale ambao mna vitabu na kalamu, nitawaomba sana mkienda kusoma Luka sura ya 10 ambayo tumesoma leo, mtajikumbusha tena Luka sura ya 15 kuhusu mwana mpotevu, kwa sababu inaunganisha na Injili ya leo. Na mtasoma tena Luka 24 kuhusu wale mitume Kleopa na ndugu yake walipokuwa wanaelekea nyumbani, kwa sababu yale yote yanaunganishwa kwamba nani ataishi Injili kwa hali halisi, sio kwa kuhubiriwa tu. Kwa sababu somo la kwanza leo na somo la Injili kuna kipengele kimerudiwa sana kwamba tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote na kwa akili zetu zote. Ilikuwa kwenye somo la kwanza vile kwamba amri ya kupenda Mungu inatuhusu kwamba tupende kwa moyo wote, kwa roho yote na kwa akili zote. Lakini tunaposoma Injili ambayo tumesoma leo, ni dhahiri shahiri kwamba kuzishika amri za Mungu hakutoshi, kwa sababu tunapowatazama hawa wawili kwanza, kuhani na walikuwa wanafanya nini? Wafanyeni jambo. Mkienda kuja kanisani ama mmoja yeyote katika kanisani, mnaona watumishi wanabaki hapa, Mungu ni mwema. Kwa hiyo ni sheria kwanza ni kuhusu nini? Altari. Ya pili, alikuwa ni padri, kazi yake tu ni kushika hivi vikombe tu, hivi vikombe vya misa tu, kuadhimisha ibada ya nini? Ya misa. Kwa hiyo alijihesabia kile ya Mungu hainihusu, akashindwa tu kujiongeza. Naomba tujiweke kwenye miguu ya hawa wawili. Tumekuja leo saa 11:30, 11 na karibia saa 12. Ingekuwa ni wewe tunakuja kanisani hapa, tungefanya nini? Naomba tujitafakari kwa hiyo, kwa jambo kama hili. Ingekuwa ni sisi leo asubuhi, kwa sababu ilikuwa ni siku kama ya leo, siku ya Dominika, wanaenda kwenye ibada wakakuta changamoto ndio hii. Nani hapa angechelewa misa ndio apewe msaada? Tuichukulie tu kwa hali halisi. Nitachelewa ibada. Wote tunakimbia tusichelewe, kwamba padre asitangulie kuingia nini kanisani. Naomba tujiweke kwenye miguu ya hawa wawili. Ina maana kwamba watendakazi ni Nini? Wachache. Sigeukie mwenzako mwambie watendakazi ni nini? Ni wachache. Ni nani ndo hapo? Ni nani angesubiri tu akipata labda mtu ameanguka hapo chini na pikipiki wameumia, aanze basi kama huyu alitumia nini? Divai na nini na mafuta. Divai tunatumia wapi? Altareni. Mafuta ya nini? Ya upako. Nani angetoa msaada kwa mtu leo asubuhi hii? Ndio sasa tupate kujiridhisha sisi sote. Nadhani hapa tuko wachache. Sema mwambie mwenzako watendakazi ni wachache. Tuko hapa tumeingia kanisani misa asubuhi saa 12. Wengi hapa nadhani isipokuwa wachache tu tumebatizwa. Ina maana kwamba amri za Mungu tunazijua, Torati tunaijua, neno la Mungu tunaijua, lakini kuishi imani katika maisha halisi ndio kazi. Zangu ilitokea mwaka 2022 na 21. Ilikuwa ni Dominika ya pili ya Pasaka, nikienda kanisani. Mara nyingi inakuwa ni mahubiri kuhusu Thomas. Nilikutana na hali kama hii ana kwa ana. Kule nilikuwa sina gari, mara nyingi tunatumia treni, tunatumia mabasi kwenda kwenye ibada ya misa. Nilikuwa naenda parokia iko karibu, tuseme Tegeta. Kwa hiyo nimeshuka nyumbani kupanda treni. Nikakutana na, unajua sio kawaida ya mzungu kuombaomba. Wazungu hawaomba, sio kawaida kama huku kwetu unakuta hapo Kariakoo hapo mjini watu wanaomba kwenye vioo vyetu vya magari. Sasa kwenye treni, nikiingia kuingia treni, kwa sababu kule tunatumia kadi, nikakutana na huyu baba amekula vizuri, ni mnene, naona ako sawa, lakini ananiomba hela. Nikajikumbusha hiki kipengele kisiwa. Sasa nikasema amen. Sasa sisi tutahukumiwa. Sasa ananiomba hela. Kwa sababu ya hiki kipengele nilikuwa na euro 5 tu. Euro 5 ni kama 15,000. Ya, 15,000. Haikuniomba kwa sababu nilikuwa tayari nina usafiri, nina kadi ya kwenda kanisani. Nikaomba, nikamwangalia huyu kweli ameniomba hela kwa haki ama anaingiza tu. Lakini akasema kwa sababu ya Injili, wacha nitende wema tu niende zangu. Nikatoa euro 5 nikampa. Nikiwa kwenye treni nilikuwa tunachukua dakika 2 tu kwenda kushuka kwenda kanisani. Nikawa nafikiria tu hili hapa. Nikasema hivi, hapa si nimejiridhisha kweli, nimekaa Injili. Nilipoenda kanisani ilikuwa ni siku ya Dominika ya Thomas, nikahubiri kuhusu kugusa watu. Kumbukeni, kugusa watu nini? Majeraha yao. Kwa sababu Thomas alitamani sana kumgusa nani? Yesu. Kwenye mahubiri yangu mimi nikapiga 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 nikapiga. Tulipomaliza mwisho tulikuwa tunakunywa kahawa. Kwa hiyo tunajua tunamaliza tunaenda kwa amani. Kweli tunakunywa kahawa. Wakati tunakunywa kahawa, mama mmoja akaniambia, leo umenigusa. Akanipa euro 50. Mungu ni mwema. Unajua sasa mimi nilikuwa euro 15 nikapata euro 100,000 na nini na nusu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mimi kwangu ilikuwa ni kuishi Injili kwa sababu imeandikwa. Lakini ni nani mhitaji wetu? Kwenye kipengele ambapo tumekisoma siku ya leo ni kwamba huyu alikuwa amepigwa njiani, ameumizwa. Lakini sio siku zote tutakutana na mtu kama huyu. Wakati alikuwa ni yule. Lakini unapotembea, unapoishi maisha ya kawaida pale nje, ni nani tumkumbuke? Tuwe jirani kwa nani? Ama jirani yangu ni nani? Ilikuwa swali. Lakini swali la leo naomba tujiulize, tutakuwa jirani kwa nani? Ni nani anayehitaji msaada wangu? Kwa sababu kuhani hakukosea chochote. Kuja kwetu kanisani hakujakosea chochote. Anaogopa kunajisiwa kwa sababu alipokusa vile alikuwa akae siku 7 asihudumu kanisani kwenye sheria zao. Lakini alipojua zile sheria, mbona alishindwa tu kujiongeza? Ina maana kwamba kuzishika amri za Mungu, kwamba tunaenda kanisani kila siku, kwamba tunasali rosari zetu, kwamba tunahudhuria makongamano, tunaenda kwenye masemina, haitoshi. Lazima tufungue akili zetu tukapate kujiongeza. Mwambie mwenzako ajiongeze. Mwambie mwenzako ajiongeze jamani.
Na mbuzi huko. Utaanza kukaa na kuona Yesu anamwambia, na mbona nilikuwa nafanya hiki na kile? Ndio haya maneno, lazima tuishi Injili kwa uhalisia. Lazima Injili ipate watu wapate kuona kweli huyu kweli ni kondoo kweli, kwa sababu anafuata anavyoagizwa. Basi leo naomba tujiulize maswali haya: nani ni jirani yangu kwanza, na mimi nitakuwa jirani kwa nani? Hivi tuko tayari kuinama kugusa mwingine? Tupo tayari kuongeza kutia bidii zaidi kumsaidia mtu mwingine, kumfikiria mtu mwingine? Tuko tayari kuonyesha huruma kwa mtu ambaye hana haki? Haya ndio mambo ambayo tunaangalia siku ya leo. Jirani ni nani? Lakini sisi tuwe jirani kwa nani? Swali la leo basi sio kwamba nani atatenda wema au atatenda ubaya, zaidi ni tunachotakiwa kufanya katika maisha halisi ya kila siku. Ina maana kwamba imani hapa haikuhusika popote. Hao walikuwa na imani, lakini Yesu anauliza swali la ajabu ni kwamba swali la mwisho kwamba ni nani aliyekuwa jirani mwema? Hata hakutaja kuhani, hakutaja Mlawi au Msamaria, anasema kwamba ni yule aliyemwonyesha huruma aliyeumia. Ina maana kwamba imani haituweki sawa. Imani hapa ni lazima imani yetu ikaonekane kwa matendo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi huu mfano sio nadharia, sio ni theory tu tunasikia hapa. Maisha yanahitaji uhalisi wa maisha. Kwa hali kama hii, kipengele kimoja tu, tunapotembea kwenye jumuiya zetu, kwenye familia zetu, ni nani anayehitaji msaada wangu? Kwa nini tunashindwa? Kwa nini tunashindwa kutenda mambo haya ya huruma? Kwa sababu moja tu, watendakazi ni wachache. Mwambie mwenzako, watendakazi ni wachache, watendakazi ni wachache, kwa sababu kufuata sheria. Huyu Msamaria hakutaka kufuata sheria, huyu Msamaria hakutaka kwenda mbinguni, huyu Msamaria hakutaka ufalme wa mbinguni au kurithi nchi. Hakuwa na jinsi ili kujikuta kwenye situation, ana jinsi nyingine, alikuwa tu ana nyingine isipokuwa kusaidia, kutoa msaada. Ndugu zangu, naomba kama sisi tunaweza kutenda kwa wema, tunataka kwetu kwamba kulete tumaini kwa mtu mwingine, mtu ambaye amefiwa au ndio wanaotuhitaji, mtu amelala njaa au ndio wanaohitaji. Utakuwa jirani kwa nani? Tutaanza kuhesabu wako wengi, yule alikuwa mtu wa kuumia, lakini ni nani utakuwa jirani kwa nani? Sio jirani yangu ni nani? Kwa sababu tukianza kuulizana jirani yangu ni nani, kama walivyojua pale, ni kwamba ndugu zangu, lazima tuvunje mipaka, lazima tuvunje kuta za tofauti. Hawa walikuwa wanaangaliana kwamba ni Mfarisayo kwa Mfarisayo, ni Myahudi kwa nani? Kwa Myahudi. Sisi na sisi tuje tukajihesabia kwamba anayehitaji msaada wetu ni Mkristo mwenzetu. Hapana, lazima tuwe tayari siku ya leo kuvunja, isi kwamba ni sisi na wale, ni kwetu na kwao, ni mimi na wale. Hapana, lazima leo tujitahidi tuvunje mipaka, tuvunje kuta ambazo zinaleta tofauti, Myunani sijui Myahudi, mweusi na mwekundu, wa kijani sijui na rangi gani. Leo wito kwamba tuvunje hii mipaka ambayo tumeiweka. Mwambie mwenzako, vunja mipaka, vunja mipaka. Lazima tuvunje mipaka ambayo tumejiwekea sisi. Tunajihesabia haki, mimi nimetii sheria za Mungu, nazijua, nafanya kazi, natoa zaka. Lazima tuvunje mipaka na tujiongeze. Hivyo basi siku ya leo tukumbuke kwamba watendakazi ni wachache, nitakuwa jirani kwa nani? Na tujifunze basi kuvunja mipaka ambayo inatuletea tofauti, ndiposa sisi tukuwe majirani wema kwa wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama uko tayari kuwa jirani mwema, basi mpigie Mungu makofi. Kwa hiyo wagonjwa wanatuhusu, wajane na maskini wanatuhusu, waombolezaji wanatuhusu, wakimbizi wanatuhusu, na wenye huzuni wote Wanatuhusu. Jirani yangu ni